Siku mbili kabla ya kuuawa kwa kiongozi wa kundi la HEZBOLLAH la nchini Lebanon, Hassan Nasrallah, makamu kiongozi wa kundi hilo Naim Qassem amejitokeza hadharani na kudai kuwa wataendelea kupambana kuhakikisha wanakomesha mauaji ya viongozi na wafuasi wao. Qassem amesema hayo huku akisisitiza kuwa wataendeleza kupingana na uamuzi wa Israel kurusha makombora na uvamizi uliosababisha mauaji ya raia wasio na hatia wakiwemo wanawake na watoto katika eneo la Gaza, Palestina na Lebanon. Mtandao wa Al Jazeera umemnukuu Qassem akisema HEZBOLLAH iko tayari kukabiliana na Israel katika mapambano yoyote, hususan endapo wataamua kutumia vikosi vyake vya ardhini. Mbali na Gaza na Lebanon, vikosi vya Israel vinatarajiwa kuwa vimeanza maandalizi au mashambulizi ya anga dhidi ya kundi la Wahouthi lililopo nchini Yemen. Wakati Qassem akitoa onyo hilo kwa Waisrael, Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati amesema kuwa wakati jitihada za kuhimiza na kusitisha mashambulizi hayo zikiendelea, serikali iko tayari kupeleka vikosi vyake vya kijeshi kusini mwa nchi hiyo. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, amesema kuwa taifa hilo haliko tayari kusitisha mashambulizi dhidi ya mataifa hayo mpaka pale atakapositisha uamuzi wake wa kuvikingia kifua vikundi vinavyotajwa kuwa vya waasi. Tayari wanaharakati kutoka maeneo mbalimbali duniani wameingia mitaani kuandamana wakionyesha kutofurahishwa na uwepo wa vita hivyo pamoja na mauaji wa kiongozi wa HEZBOLLAH Hassan Nasrallah. Miongoni mwa nchi ambazo wanaharakati tayari wameingia mtaani ni pamoja na Australia, Finland, Brazil, Ufaransa, Iran, Sweden na Iraq. Mbali na mataifa hayo, huko nchini Pakistan waandamanaji wameingia mtaani kupinga mauaji ya Nasrallah, ambapo maofisa wa vikosi vya usalama wanaendelea na jitihada za kudhibiti maandamano hayo ama yafanyike kwa amani. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na mzozo huo wa Israel dhidi ya mataifa hayo ya Mashariki ya Kati. Ammar Masimba, Mwananchi Digital.